TAHFEEDH ONLJNE MADRASAH.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Ama hakika kheri inaposhuka haiji kwa kelele, bali hupenya kimya kimya ndani ya nyoyo za wanaoihitaji. Mwaka huu wa 2026, kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, waumini wengi wa dini tukufu ya Kiislamu wamefanikiwa kushiriki katika ibada ya utoaji wa zakatul fitr, ibada ambayo hubeba si mali peke yake, bali hubeba huruma, upendo na mshikamano. Kupitia mikono yenu ya ukarimu, TAHFEEDH ONLJNE MADRASAH imekuwa daraja la kheri kati ya mtoaji na mhitaji. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika Qur'ani tukufu Suratul Baqara aya ya 261, anasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Yani, mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa punje moja iliyochomoza mashuke saba, na katika kila shuke zimo punje 100. Hapa punje hizo za kheri zilianza kuhesabiwa kwa uaminifu na Sheikh Abu Hannad, Allah subhanahu wa ta'ala mhifadhi, akasimama kama wakili wa nyoyo zenu, akihakikisha kila mmoja anapata sehemu yake ya furaha ya Eidul Fitr.
Walillahi alhamdu, tumefanikiwa kununua zakatul fitr kwa ajili ya ndugu zetu katika imani, na alhamdulillah hizi ni kilo takriban kilo 70 ambazo mnaziona hapo.
Mlichokitoa ni kidogo machoni mwa watu, lakini ni kikubwa mbele ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, yani Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumsaidia mja wake muda wote ambao mja huyo anakuwa anamsaidia ndugu yake. Sikilizeni sasa sauti za wale mliowafuta machozi. Hizi si sauti tu, bali ni dua zilizopaa mbinguni kukuombeni baraka katika mali na umri wenu.
Asalamu alaikum. Nawashukuru sana kwa sadaka yenu. Mwenyezi Mungu ajalie kwa leo na kesho.
Barakallahu fikum. Shukran sana.
Sana. Nashukuru. Asante.
Asante pia mama. Ya mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepokea zakat fitri kutoka kwa Sheikh Sheikh Hamis.
Hamis. Naam, barakallahu fikum. Nadhani mama yetu huyu mama ni mjane.
Alaikum. Nimepokea sadaka kwa ustazi, nashukuru sana.
Na walillahi alhamdu akhawati fillah, nadhani hii ni sadaka. Lakini pia huyu ni mzee wetu yule Khamis ambaye ni mgonjwa. Nadhani wakati ule wengi tunamjua, na biidhnillahi alkarim bado uhitaji ni mkubwa sana kwa upande wake. Lakini pia tumekuja kwa hii Eid, tumeleta sadaka yetu hii zakatul fitr hiyo chache, kwa kuwa yuko na familia hapa, tumeacha hii zakatul fitr chache. Lakini pia nadhani kuna mazingira tujalie katika nyinyi wadada, basi tumnunulie godoro mpya, lakini pia ikiwezekana hata kitanda, kwa sababu kama unavyoona sehemu yake ya kulala ni hiyo hapo. Unaona, insha Allah kila mmoja atilie umuhimu swala hili.
Na biidhnillahi lkarim, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa sote.
Neno letu kwenu ni moja tu, jazakumullahu khaira khairal jaza. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe malipo mema, azikubali zaka zenu, azibariki familia zenu, na aijalie Tahfidh Online Madrasa siku zote iwe kielelezo cha umoja wetu. Tahfidh Online Madrasa, tunafikisha amana, tunajenga akhira. Imeandaliwa nami, jina langu naitwa Ustadh Abu Mahiri Mrekwa, kwa kushirikiana na Ustadh Abu Hanat. Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Saidia masikini, uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini. Saidia masikini, uwatowe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini. Atakulipa Manani kwa yako njema hisani, atakulipa Manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani.